Mwajiriwa wa serikali, niko kwenye sensa ya makazi, mifugo, wanyama na watu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo napita kila kaya kujua wana mbuzi ngapi, wana kunguni wangapi, wana mende wangapi, kuna watu wangapi wanaoishi kwenye hiyo nyumba. Na kama una mifugo mingine ambayo serikali haitambui, ruksa, maana tunataka tujue kila nyumba ina mifugo mingapi na watu wangapi, watu wanaoishi kwenye hiyo nyumba. Kama una chawa unasema una chawa wangapi.
Chawa na kunguni na mende wanahesabika.
Hii ni sensa. Serikali inafanya sensa ya kujua vitu vilivyomo ndani ya Tanzania, ndani ya taifa letu.
Haya, karibu.
Sasa mwenye nyumba nimemkuta.
Eh, yupo.
Yupo baba au mama?
Baba.
Unaita matani na serikali? Unanichukua mdogo wako sijui wa saba, sijui wa nane.
We kaka, vipi?
Dada nisikilize. Hii ni kazi nimetumwa na serikali. Mimi naiwakilisha serikali. Acha kucheza na serikali. Nimekwambia niitie baba mwenye nyumba. Unanitia mdogo wako sijui wa nane, sijui wa
Wewe una uhakika gani kwamba huyu sio baba mwenye nyumba?
Huyu anaweza aka kadogo aka haka haka haka. Huyu.
Wewe umekuja kuchunguza maisha ya watu, umekuja kufanya hiyo kazi.
Dada nisikilize, nitakuweka ndani.
Baba kwenye ongea naye.
Oya, kaka vipi?
Hivi mnafikia hapa tunaigiza?
Nigiza?
Eh? Mimi nimemwambia huyu dada nitie baba mwenye nyumba. Anakuita wewe mdogo wake sijui wa nane, sijui wa baba mwenye nyumba yuko wapi?
Ndio mimi.
Acha masiara. Huko nitakuzingua. Babako yuko wapi?
Ndio mimi. Mimi ndio baba mwenye nyumba.
Hivi mnanichezee? Eh? Wewe hapo umeajiriwa, hapo huko nyumbani kwenu.
Huyu Huyu ndo mume wangu, huyu ndo mtoto wetu.
Mbona sielewi?
Sensa ya kwanza ianze. Haya, anza na wanyama. Mimi ndo mama mwenye mji, huyu baba mwenye mji, mtoto wetu huyu hapa.
Wewe ndo
mama mwenye mji.
Na wewe
baba mwenye mji.
Kwa hiyo sasa imeisha.